Lako la mbingu Bwana kamilisha, lisipungue Bwana, Bwana likamilike, mapenzi ya ufalme Bwana, Bwana yakamilike. Baba asante, na maana unatawala mbingu na unatawala nchi Bwana. Bwana, mapepo na mashetani na wanadamu ambao wamejituma na wale ambao wametumwa, Bwana hawana mamlaka, maana mamlaka yote mbinguni na mamlaka yote nchini Bwana ni yako. Tunachukua hayo mamlaka na kwa jina la Yesu Bwana tunatawala. Baba asante, nani katika jina la Yesu Kristo tunaamini na kuomba.
Amen. Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
We may have our seats. Welcome to Jesus Power, a place where God answers prayer. Amen. A place where God answers prayer. Welcome to Jesus Power. You will never be the same, because our God in Jesus Power is not an ordinary God. Amen. Children, welcome back. Amen. Watoto wetu karibuni sana. Amen. Medicine are for the wounded. Medicine are for the wounded is here for you now. Medicine are for the wounded. Those who are wounded, God has given you this morning medicine that is going to cure your wounds. Medicine are for the wounded. Healing are for the wounded. Hallelujah. There is healing in the house of God for everybody who is wounded. This year, wounds are going to be healed. They are to be established. God is going to heal our wounds. God is going to heal the wounded. Isaiah 1 verse 6. Isaiah chapter 1 verse 6. Medicine for the wounded. Healing for the wounded. Isaiah chapter 1 verse 6. From the sole of the foot even to the head, there is no soundness in it, but bruises and sores and raw wounds or open wounds. They are not traced out or bound up or softened with oil. From the sole of the foot to the head, full of bruises, full of wounds that are not bandaged, open wounds. God tells Isaiah, my people are wounded. God tells Isaiah, my prophet, Israel is wounded right from the sole of her feet to the head. There are open wounds. They are not bandaged. No one has put oil on the wounds of my people. I have come to tell somebody with an open wound, God is going to heal that open wound. God is going to heal that bruises all over you. God says, my people have wounds all over. They have wounds all over. No one has healed. No one has poured oil on the open wounds. And today, if you are one of them, God is sending medicine. God is sending oil upon the open wounds. Amen. Wounds are going to heal.
Life had wounded a man in Israel. Life had wounded a nation of Israel. And God had to speak out that my people cannot continue being wounded. My people cannot continue living with open wounds. It's time for healing. Time for healing in Jesus' power. I say time for healing in Jesus' power. This year we are going to be healed. And there we are going to be healed. I say today we are going to be healed by the healing of the Lord. I say by the healing of the Lord. Hallelujah. The blind man said, one thing I know. I was blind, but now I see. One thing I know, I was wounded from my childbirth. But now I am no longer wounded. I am healed. How it happened, I don't know. Who did it, I also don't know. But I know one thing, I was wounded. But now I am no longer wounded. I am healed. I am healed. That's what I know. I had wounds. I never had friends. I never had peace. But today, as you are asking me questions, I tell you that I was a blind man, but now I am no longer a blind man. I am no longer facing the wounds of being a blind man. I am healed. May the Lord heal somebody. Amen. I don't know how it happened, and I don't know who did it, but I have gotten it. You may not know how it is going to happen. You may not know who is going to do it, but I guarantee you, you are going to be healed. We are going to be healed in the name of Jesus. I say in the name of Jesus. Hallelujah. Wounds of finance. Wounds of finance. When you don't have enough, you are wounded. When you are struggling in life, you are wounded financially. When the ministry is struggling financially, it is wounded. But God is going to heal our wounds. Hallelujah. When you cannot meet your needs, you are wounded. May the Lord heal the wounds of finance. May the Lord heal the wounds of struggling in your life. Amen. The wounds of love. Hallelujah. Every coin of love has another side of wounds. Amen. One side has love. And when you turn the same coin, you will find wounds. Am I telling you something? Amen. God is going to heal the wounded. Amen. Maybe you got the coin of life and you are very happy, but you never knew that the other side of the coin has something called wounds that accompany love. May the Lord heal you. I said, may the Lord heal you. Bwana asifiwe. Upande mmoja, upendo wa ajabu, tena ni wa moto, lakini upande mwingine, haleluya, kuna majeraha ya upendo. Naongea na watu ambao wanapendana. Bwana asifiwe sana. Amen. You cannot escape it. I said you can't escape it. You rather have understanding so that when things change, when things turn around, you will not be frustrated in life. Amen. Wounds of life. Bwana asifiwe. Wounds of what? The person you love on the other side is also carrying the wounds of love. They are called what? Wounds of love. Amen. Wounds of what? The wife you love, on the other side, she has also the wounds of love. The man you love, on the other side, has also the wounds of love. You may not like hearing this, but this is life. I say you may not like hearing this, but this is life. Bwana asifiwe sana. Me, I will give you what is practical in life.
Amen. The same same person you love, also on the other side is carrying wounds of love. The same same person. And if you don't have understanding, you will be frustrated in life. Oh, my wife. Oh, my husband. Oh, my wife. Oh, my, because you don't have understanding. Every coin of love, when you turn it, you get the wounds of love. And if you are prepared, you will never be frustrated. Si Mungu aponye watu wale ambao wameumia kwa sababu ya upendo. Yaani umependa mpaka unaumia. Haleluya. Umependa mpaka uko na majeraha na uko na maswali. Mimi nimependa, mbona ananifanyia hivi? Mimi nimependa, mbona nachukuliwa hivi? Mimi nimependa, mbona naonewa? You should have understanding from now. Inaendanga hivyo. Haleluya. Sweetie, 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 I love you. Haikuwa rahisi. Sio wimbo uliimba hivyo. Amen. Inaendangaje? Haikuwa rahisi. Eh? Eh? Leo hii. Bwana sasa wanapanguza na kita, si kama hii kitambaa ingine nzuri sana. Panguza hapa hivi, panguza hapa hivi, weka weka hivi hivi pole pole. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini when time comes for test, amen, you must stand strong. You must do what? You must stand strong. It will not always be sweetie, sweetie, sweetie. Hallelujah. This is life. Amen. That's how God has wired this thing called love. Amen. Bwana asifiwe. Ndio usikae huko nje mpaka saa 6 unakuja hata huoni njia kwa sababu nyumbani hakukaliki. Have peace.
Kabisa.
I say have peace. Ndio usikonde maishani mwako kwa sababu nyumbani kumewaka moto. Have peace. God is healing your wounds. Hallelujah. Ndio siwe mlifanya harusi ya kishua, lakini saa hii you regret in life. Have peace. May the Lord heal you. And may the Lord heal us. I say may the Lord heal us. Bwana asifiwe. Mbinguni hakuna bwana. Mbinguni hakuna bibi. Amen. Ukawe na amani. Lazima ukawe na amani. Haleluya. Hadi Yesu mwenyewe anakuja kuoa wale ambao wanametameta, wanatabasamu. Si wale ambao wamekunja kunja uso, wamepikwa na maisha. Hapana. Bwana asifiwe. Mama mmoja akawa anapendeza na wanafunzi wakajua mama huyu anapendeza. Mume wa kwanza amekufa, wa pili, wa tatu mpaka saba. Wakamwendea Yesu, mwalimu, tuambie, huyu mrembo akifika mbinguni hawa jamaa wako saba, ni nani sasa ambaye atakuwa mume wake? Nani ambaye atakuwa bwanake? Yesu akaangalia akasema, na nyinyi kuelewa kwenu ni kudogo. Haya mambo ni ya hapa. Tukienda huko hakuna mambo ya bibi, hakuna mambo ya bwana, ni kumwimbia Bwana. Sisi wote ni wana, na mwili ambao mtapewa si mwili ambao mko nao. Kwa hivyo jipeni amani. Amen. Wale mnapendana, endeleeni kupendana. Haleluya. Lakini usije ukavunjika moyo kwa sababu ya upendo. Haleluya. Have peace. Haleluya. Usiruhusu yule ambaye umempenda akufrustrate. Don't allow. I say don't allow. Haleluya. Hautakutana na watu wanasema nimevunjika moyo, na amevunjika kweli. Sasa kuna nini? Amevunjika moyo kwa sababu ya upendo. Mimi nimekuja kuambia kwamba jipe amani. Ukimwamini Bwana. Kawaambia kwamba mbinguni hakuna bibi na hakuna bwana. Mbinguni kuna wana. Haleluya. Kwa hivyo kupendana, pendaneni. Amen. Kwa kuvumiliana, vumilianeni. Maana mambo ni mawili. Aidha mnapendana ama mnavumiliana. Lakini hivyo mpaka Yesu arudi.
Amen.
Tunapona leo na kuondoa kwa vitu vile ambavyo wamekuweka weka hata sasa huoni.
Ndio.
Mambo ni mawili. Aidha mnapendana na kupendana kweli, ama upendo wenu ni wa kuvumiliana, yote inakubalika.
Amen.
Hata uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu, si ndio? Simvumiliane. Amen. Kama upendo umekataa, kwa hivyo vumiliana. Amen. Na mahali ambapo kuna upendo hakuna kuhesabu makosa.
Amen.
Amen.
Kuhesabu au kuamka asubuhi na mapema. Hakuna kuhesabu jana ulinifanyia nini. Hauna kuhesabu mbona unaniangalia hivyo. Mahali ambapo kuna upendo na mahali ambapo kuna uvumilivu pia hakuna maswali kama hayo. Amen. Medicine for the wounded. Bwana asifiwe. Uko na miaka mingi ya kuishi. Save yourself heart pressure. Save yourself heart attack. I say save yourself heart attack. Usijiwekee mambo. Watoto wanatoka kwa Mungu. Ni kipawa kutoka kwa Mungu. Usiruhusu watoto wakakupa pressure ama ugonjwa wa moyo. Haleluya. Wakabidhi kwa Mwenyezi Mungu aliyekupa na ukawe na amani. Na ukaombe ukiwa na imani kwamba Bwana atabadilisha. Amen. Na kuandaa ili ukaishi maisha ya millennium, maisha mazuri. Maana kuna maisha yanakuja millennium. 1,000 years here reigning together with Christ. Before tuambiwe baada ya hapo tutaenda wapi? Na ulikuwa unafikiria ni straight mbinguni. Akishuka ni hapa. We reign for 1,000 years together with him. After the millennium, now he tells us what to do. Amen. Wounds of faith. Wounds of what? We are healed. Kila imani inaambatana pamoja na majeraha ya imani. Every faith is accompanied by its own suitable wounds. Every faith. Every. My righteous shall live by faith. And without faith, but I have come to open your eyes. Every faith is accompanied by its appropriate wounds. Because you are living by faith. You are calling what is not as if it is. You are calling what is not there as if it was there. And by so doing, there will be wounds of you living a life that is not in the natural. Amen. Au unasikia njaa halafu unasema kwamba umeshiba, unafikiri hapo ni rahisi. Bwana asifiwe. Wewe ni mgonjwa halafu unasema ulipona. Unafikiri ni rahisi na unaumwa. Amen. Wounds that are come by faith. Hallelujah. Wewe ni mkia. Na neno nasema kwamba na aliye mkia na aseme ni kichwa.
Amen.
You think it is easy? Bwana asifiwe sana. You are poor. And the one that let the poor man say, I am rich.
Amen.
Wounds that accompany faith. Amen. You are barren. And the word of God says, numerous are the children of who is barren. Wounds that accompany faith. Bwana asifiwe. Ukiwa na imani ukawa tayari. Maana usipoelewa haya mambo yakianza kutendeka, you will lose focus. And I don't want you to lose focus. And God is healing us. Nasema Bwana atuponye. Bwana atuponye. Hallelujah. You are waiting upon the Lord. And those who wait upon the Lord, they will renew their strength. Amen. They will soar on high with wings like an eagle. But every waiting upon the Lord is accompanied by the wounds of delay. Amen. Unataka Bwana atende saa hii, na Bwana atatenda saa hii. Unataka itendeke leo, na iko na miaka mingine 5, na iko na miaka mingine 10. Sasa hii miaka mingine 10 Bwana atakuja kutenda, lakini there are wounds. Na what? Bwana pesa. Utakuja kuvaa vizuri baada ya miaka 2, lakini kabla ya miaka 2 kiatu chako kitakataa. Amen. Mbona mnaniangalia hivi ni kama mko Pluto? Amen. Nasema Bwana atatenda baada ya miaka 2, sawa. Lakini kabla ya miaka 2 kiatu yake itakataa. Hata akiombea kama iwe kama ile wana wa Israeli miaka 40 haiwezi kuisha, itaisha. Na isipoisha pia shukuru. Lakini mimi nataka uelewe kwamba huisha. Hiyo kiatu huende ikaisha. Kama haitaisha mshukuru Mungu. Lakini mimi najua kwamba over 90% itaisha. Kabla hiyo ingine haitakuja na bila kuishi. Ukitembea kwa watu watakuchekelea. Wounds of waiting upon them.
Ndoa yako ikiingia maji, ndoa yako ikiingia moto, kuna kipindi watu watakuelewa, kuna kipindi watakuchekelea. Bwana atakuja kutenda, lakini kabla haijatendeka kuna aibu utapitia. Wounds that accompany waiting upon the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Hatuwezi inuka siku moja na tuko 1,000. Hatuwezi inuka siku moja na tuko 500. Bwana asifiwe sana. Wounds of waiting upon the Lord. Watakimbia hata saa ingine wakuache peke yako. Waiting upon the Lord, waiting upon the Lord. Wakisema hiyo kitu imekufa, wakisema hiyo kitu imeisha. Waiting upon, those are wounds of waiting upon the Lord. Hallelujah. Mume wako atakuelewa haraka haraka hivyo, na mke wako atakuelewa haraka haraka hivyo, lakini Bwana amepanga at the appointed time atakuelewa. But before akuelewe, there will be wounds of misunderstanding. Amen. Wewe unafikiri utapata pasta mwingine akuhubiria vile nakuhubiria hivi? Tafadhali kaa Jesus Power. Hallelujah. I'm preparing you. Ndio mambo ya pressure, mambo ya hatata yasiingie kwako. Maana usipo yapeleka na hekima, haya mambo yanafungua mlango. May the Lord heal us. Bwana asifiwe sana. I say may the Lord heal us. And he is going to heal us. Hallelujah. Every mantle you carry, every mantle you carry, it is accompanied by wounds. Every mantle, every mantle. Kuna wale ambao mnapenda kuitwa bishop, kuna wale mnapenda kuitwa apostle, mnapenda kuitwa prophet, great prophet ama mighty prophet, whatever. Every mantle you carry, every mantle you carry is accompanied by wounds. Evangelist, hallelujah. A teacher of the word, hallelujah. A pastor. Every mantle you carry accompanied by its own wounds. You can't escape it. Not to destroy you, but to shape you up. Bwana asifiwe. Amen. Every gift you carry in your life, whether a singer, whether a miracle worker, whether discernment, whether wisdom, whether knowledge, is accompanied by its appropriate wounds. Rather have understanding. I say rather have understanding. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapofurahia kile ambacho kiko juu yako, pia ukawe chonjo kwamba kile ambacho kiko juu yako huwa kinaleta mambo mengine ambayo utafurahia. Amen. Am I talking to somebody this morning? God is healing our wounds. Amen. When we were going to dedicate the land for our ministry there, you know it. Hallelujah. The very evening we were going there, hallelujah, when we were just about like 100 meters away, and we could see the place going down, amen. And 20 meters away, my son was there lying down. Right, because he was the one who was, I was the first one to go there. And when I looked at him, I thought maybe ameanguka tu. Nikaona mguu wake ukiwa hivi umepinda uko acute. Amen. Ili twist ikaenda hivi. Amen. Mguu uko hivi lakini umetwist umeenda acute. I said now this is another trouble. Na umefura kupindukia. And I knew we are called. Every man that you carry. Was I not going on the mission of the Lord? I was. Was I not on the assignment of the Lord? I was. Was it not the will of God for us to go? It was the will of God. But see the wounds that accompanied the mantle. Amen. Alikuwa ni wa kupona baada ya wiki 4 ama 6. Hallelujah. Alikaa kwa cart for half a year. He was supposed to come up 4 or 6 weeks maximum. But he took half a year. Hallelujah. To come out of the cast. Did we believe? Yes, we believe. And as we believe, that wanted to accompany your faith. Hallelujah. Did we believe to be healed within 3 months? Yes, we believe. Did it happen? It never happened. Did we believe amiss? No. But wounds that are coming faith. Wounds That accompany mantles. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Wounds that accompany change. There are wounds that will accompany change. People don't like change. Whenever change comes in, be ready for wounds. Even in Jesus' power. Hallelujah. Even in the congregation of the Lord, people don't like change. So when change comes, you must also be ready for wounds. Because there are people who don't like change. There are people who like to be in the same place. Hallelujah. But God is going to heal us. I say God is going to heal us. Amen. You cannot be established if you are wounded. You cannot be established. It is the year to be established. But you cannot be established if you are wounded. Amen. You can't. How can you be established when you are wounded? You are already disadvantaged. How are you going to be established? That's why God is healing our wounds, so that we can be established. I say, sir, that's why God is healing our wounds, so that we can be established. When the devil wants to finish a great man, when the devil wants to pull down a great man, when the devil wants to kill a gift, what he does is to bring wounds to that great man. When wounds come from all over, from every corner, if the great man has no understanding, it will be the beginning of the great man to go down. Wounds. When the devil sees that the man of God has faith, that the man of God is prayerful, that the man of God is focused, how can I bring him down? He brings wounds. If the man of God is not focused, the beginning of going down. Amen. He brings wounds from within, not from outside. From within where he is. And when wounds come from all over, all over, all over, he gets confused. And it is the beginning of him coming down. God forbid, it will never happen in Jesus' power.
Amen.
Hallelujah. Men of God go through stuff. Amen. Gifted people go through stuff. People of our calling, they go through stuff. But I have come to encourage somebody. Though the wounds come, God has a solution. Amen. I say amen. Why are you not singing in the choir? I was wounded. Hatukuoni siku hizi ukiimba. Nilijeruhiwa. Amen. Mbona siku hizi uhubiri vile ambavyo ulikuwa unahubiri? Hatusikii ukiomba. Ulikuwa mtu wa kuomba. I was wounded. I was what? Mbona siku hizi kwa kina mama upatika? I was wounded. Mbona ushirika? I was wounded. Hallelujah. Mbona uchangamkii mambo ya Mungu? I was wounded by the elders of the church. Wazee wa kanisa waliniinukia, wachungaji waliniinukia, viongozi waliniinukia, na kwa hivyo mimi nimeumia, siwezi kuendelea na kazi ambayo Mungu aliniitia. Wounded. What? Wounded. Wewe unafikiria watu wakisimama kinyume na wewe, kama Mungu hajakupatia stamina, utasurvive? You might not go far. Hallelujah. If you are not strong. Bwana asifiwe sana. If the church can come against one man, you think you go far. Unless that man has a very strong standing in the Lord, he might not go far. Wounds. But we are going to be healed. Amen. Ulitoroka kwaya kwa sababu ya wounded, come back. Kwaya haikukuita, ni Mungu alikuita. Haleluya. Ulitoroka ushering kwa sababu ya wounded, come back.
Amen.
Hakuna usher ambaye atakulipa. Hakuna usher ambaye atatoa akaunti yako. Ni Mungu aliyekuita. Yeye ndio atakayesimama mbele yake na utoe your account.
Amen.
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 Hakuna congregation iliita mchungaji. Mchungaji aliitwa na Mungu. Wameacha kondoo, wameacha kazi ya Mungu kwa sababu washirika walishirikana wakasema na ikae Na muendelee. Nani aliyekuita? Ni washirika waliokuita ama ni Mungu alikuita? Naongea na mchungaji ambaye ameacha kanisa. Amen. Si wa hapa huko, si wanasikiza huko. Amen. Mchungaji ambaye amerusha mikono akasema wacha ikae. Kwani mimi nilikuja na kanisa? Kwani kanisa ni nani? My friend, wamekuweza. Mungu ndiye aliyekuita, simama. Hata kama utabaki peke yako, simama. Aliyekuita ni mwaminifu. Aliyekuita ni mwaminifu. Amen. Wengi wameacha. Waliwainukia wakasema kaeni na nitaenda kwingine. Nitatafuta kwingine ama sifanyi chochote, wacha nikae tu. That's failure. That's what. Bwana asifiwe. Na wapendwa, si rahisi. Nasema si rahisi. Nasema si rahisi. Haleluya. Hii mishale inapokuja si rahisi, lakini neema inatosha. Nasema neema inatosha. Ukishahubiri na uko katika roho, wanakaa vikundi na vikundi, wanasema na sasa leo amehubiri nini, na inakufikia. Inapokufikia unavunjika moyo. Aliyekuita ni nani? Kama ni Mungu aliyekuita, hubiri tena. Wakae vikao tena. Amen. Bwana asifiwe. Lakini si wa hapa JESUS POWER. Nasema si wa hapa JESUS POWER. Every gift is accompanied by wounds. Amen. Job was wounded all over. He was wounded all over. Hallelujah. But he stood. Friends ran away from him. But the man of God stood firm. I said the man of God stood firm. We are going to stand firm. Why does the devil multiply wounds against a great man, against a gifted man? Cannot do much. The devil knows a wounded lion, even if it's a lion. But so long as I have wounded the lion, he can't do much. Not do much. That's the scheme of the devil. Amen. A wounded player is already out of the game. The devil knows when I wound the player, the player is already out of the game. Can no longer continue. You can no longer play if you are wounded. If you are wounded, you go out. If you are wounded, then you sit down. Number 6, out. Number 7, out. Go and heal up. Then later. And that's the tactic that the devil uses. A wounded mother, a wounded father, hallelujah. He can do much. A wounded preacher, he can do much. That the device of the devil. That's why the Lord is healing us. May the Lord heal us. I say, may the Lord heal us. A wounded soldier, however talented, however gifted, the soldier is already disadvantaged. Once you are wounded, you are taken aside. Amen. And if the army realizes that your end will not be good, then they will help the soldier to die faster. Because they don't want the wounds of the enemy to come upon their friends. They kill the soldier, then they move on. Because a wounded soldier is already disadvantaged. May the Lord heal all the wounded soldiers in the army of the Lord. Amen. I say amen. You can be wounded not because you are a sinner, not because you are not walking right with God, but because you are upright and you are blameless. Amen. You are upright and you are what? You are blameless. Wounds will accompany an upright man. Wounds will always accompany a blameless man. You say, how? Wounds multiplied on an innocent man called Job. Look at Job. Look at the book of Job. The book of Job 1, verse 8, 9. You may not have committed any sin, but you rather have understanding, my brother, my sister. These realms of faith, if you don't understand, you will be frustrated for nothing. Job 1, verse 8 and 9.
And the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job, that there is none like him on earth, a blameless and upright man who fears God and turns away from evil?" Then Satan answered the Lord and said, "Does Job fear God for no reason? Have you not put a hedge around him and his house and all that he has on every side? You have blessed the work of his hands, and his possessions have increased in the land. But stretch out your hand and touch all that he has, and he will curse you to your face." And the Lord said to Satan, "Behold, all that he has is in your hand. Only against him do not stretch out your hand. Don't touch his life." So Satan went out from the presence of the Lord. A man who fears God, a man upright, a man blameless. But look at how wounds multiply upon the man who fears God, upon the man who is blameless, upon the man who is upright, and he has no equal like him on the face of the earth. A man that God has a testimony. A man that the devil himself has a testimony. And because of that testimony, it opened a door of wounds coming upon Job. He was not a sinner. Upright, blameless, but look at the wounds. Amen. Haujaona mtu ambaye amejitoa kwa Mungu, haujaona mtu ambaye anaomba, haujaona mtu ambaye ako na imani, lakini ukiangalia anachapa kushoto na kulia, mbele na nyuma, up and down, up and down. Not a sinner. Amen. Na wale ambao wako na kiroho chepesi wanaanza kusema huyu hatuoni kama anatembea sawa na Mungu, anatembea sawa. Amen. Nasema anatembea sawa. Bwana asifiwe sana. Wounds coming upon you does not confirm that you are not walking with God. In fact, the more you walk with God, the more wounds will come. I said the more you walk with God, the more wounds will come. So that you can overcome and give God the glory. Go to now, go to chapter 2. He was blameless. He was upright. 2 verse 6. Job 2 verse 6. Job 2 verse 6. And the Lord said to Satan, "Behold, he is in your hand. Only spare his life." And the Lord said to Satan, "Behold, he is in your hand. Only spare his life." Which kind of trouble is this man going to go through? Which kind of shame is this man who is upright and blameless going to go through? There is only one command. His life touch not. But everything you can do it. I have given you Job. I have handed Job in your hands. Only spare his life. Only don't kill him. But do what you want to do. Which kind of trouble will Job go through? Which kind of a mess will Job go through? Because he's blameless. Because he's upright. He fears the Lord. Amen. Are you learning? But the Lord is going to heal us. I say the Lord is going to heal us. Amen. Look at 7. So Satan went out from the presence of the Lord and struck Job with loathsome sores from the sole of his feet, just like Isaiah, to the crown of his head. And he took a piece of broken pottery, with which to scrape himself while he sat in the ashes as an upright, blameless God-fearing man. Then his wife said to him, "Do you still hold fast your integrity? Curse God and die." But he said to her, "You speak as one of the foolish women will speak. Shall we receive God from God? And shall we not receive evil? In all this, Job did not sin with his lips." Amen. Bwana asifiwe. Si wapenda nao sasa nimewafikisha hapo. Mlikuwa muelewi kile ambacho nilikuwa nawaambia hapo awali. Sasa hii lazima uelewe. Amen. Haleluya. Mambo yalipobadilika kwa Ayubu, naye mama pia alibadilika. Amen. Hakuwa mbaya hivyo. Amen. I believe Job married the most beautiful woman in the East. Amen. She was the most excellent. Hallelujah. She was the most whatever. Amen. She was noble to be a wife of such a man who is upright and blameless. Lakini mambo yalipobadilika, the same someone said, "No, beyond that, no, I can't accept. Will you continue with your integrity? Why can't you change? Hallelujah. Why can you disagree? Why can you open your mouth and speak against God so that you can die and come out of shame?" Ayubu akamwangalia akasema, "Yes, speaking you have spoken, my dear. My dear, you have spoken. But you see, you have just spoken like any other foolish woman on the face of the earth. I now rate you among the foolish women." Amen. Bwana asifiwe. Ayubu akasema, "I didn't understand. I didn't know more about you. But this trouble has helped me to know what I didn't know. My sweetheart, I didn't know. I didn't know you can behave like that when I am in trouble. I didn't know you can open your mouth and speak when I am in trouble, when I don't have a good health, when I'm starving myself with a broken pottery, when I have not my children, when I have not my favor, when I have not everything. My honor is gone. I don't have anything in the society. I didn't know that you can speak what you have spoken. Thinking I have somebody who can carry me because all the friends are gone. Kumbe wewe pia ni mmoja wao." Wounds that accompany. Hallelujah. Wounds that accompany people who are upright, people who are blameless. Amen. Mke mwema anatoka wapi? Nasema mke mwema anatoka wapi? Adamu akasema, "The woman you gave me." The woman, hakusema shetani. The woman you gave me has contributed to the mess I am in. Amen. Bwana asifiwe. Maybe she has contributed to the mess you are in. Maybe he has contributed to the mess you are in. I pray that you be healed. Bwana asifiwe. Mama huyo akasema kama ni kanisa wache ikae, kama ni ushirika ikae, kama ni kuhubiri wache ikae. Wakatofautiana. Lakini nashukuru Ayubu, maana hakumwambia sasa kuanzia leo utatafuta mahali pa kwenda. Ayubu alimezea tu akajua wanabadilikaga, wanakuja kubadilika tena mambo yakibadilika. Kwa hivyo mimi na Mungu wangu, Mungu asipotenda nimepatikana, na akitenda mambo yatakuwa sawa. Amen. Na tunajua mwishowe mambo yaling'ara. Tena akamzalia watoto wangapi? How many were they? The most beautiful on the face of the earth. Wounds. Lakini kabla wafika hapo, amen. Ya what? Bwana asifiwe. Kama kulikuwa na wazee wa kanisa wangemadvise huyu achana naye. Amen. Maana tunaona hiyo picha ambayo analeta. Amen. Yaani uko kwa mateso alafu hawezi kusimama na wewe. Ayubu akasema mwache. Mwache tu akaa. Atakuja kubadilika the same same one atakuja kubadilika. Hallelujah. Save yourself from heart attack. Save yourself from pressure. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kama Mungu alimtendea Ayubu na atakutendea. Na atatutendea. Look at Job 3 and 25. Look at Job 3 and 25. What you fear Might also open a door for wounds. For the thing that I fear to come upon me, and what I dread now has come upon me. Amen. For the thing I greatly fear has come upon me, and what I dreaded has happened now. Job feared, and he prayed. Job feared for his children and he sacrificed. Job feared for his life and he was upright, he was blameless, he was God-fearing a person. But look at what happens. What I feared most has now come. What I dreaded, it should never come near my tent. Now it has happened. Amen. Usiwahi omba kwa sababu ya uoga. Mimi naona bwanangu ananidanganya, kwa hivyo naomba kwa sababu ya uoga. Na kwa sababu umeogopa, kile ambacho umeogopa, Job said, what I feared most now it has come. Bwana asifiwe sana. Naogopa watoto wangu wasije wakawa kama, naogopa watoto wangu wasije. Unaogopa. Unaomba kwa sababu ya kuogopa. Usiwahi ogopa. Maana ukiogopa, kile kitu ambacho umeogopa kitakuja. Maana Mungu hataki fear. Nasema Mungu hataki uoga. Ndio sababu kile kitu kitakuja ili uoga ambao uko ndani yako ukaweze kufa, na huenda haitakuwa kizuri. So never fear. Amen. I say never fear. Naogopa kanisa itakawanyika. Naogopa. Naogopa, mimi nataka tuwe mtu wa amani. Endelea kuwa mtu wa amani. My friend, itakuja kukawanyika vipande. One day, because you fear. And God does not work with people who are fear. Hallelujah. I say God does not work with people who are fear. And because you fear, He will allow it to come so that it can kill that fear in you. Amen. Bwana asifiwe. Naogopa sitaguza mtu, maana nikiguza mtu wako na makucha. Wewe guza, wakukwaruze. Hallelujah. Naye mambo yataisha. What I fear most has come upon me. What I dreaded most in my life has now happened. Never fear. I say never fear. Hallelujah. Usiogope kwamba utakuwa mgonjwa. Usiogope kwamba watoto watafanya usiogope kwamba nyumba usiogope, uwe na imani. Uwe na imani. Maana ile fear pia ni imani the negative. Inaleta mambo the negative. Amen. I say amen. Are we being blessed? There are things you can never escape in life. There are things. Open Luke. Open Mark. Is it Mark or Luke? Let us look at Luke. It will give me a good picture. Look at Luke 22:44. There are things you cannot escape in life, but you need to know how you are going to manage them. I say you need to know how you are going to manage those things, because you are not going to escape, but you can manage. You can manage. Luke 22, verse 43. Verse 42, let's begin with 42. Saying, Father, Luke 22, 42. Saying, Father, if you are willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but yours be done. And there appeared unto him an angel from heaven, strengthening him. And being in agony, he prayed more earnestly, and his sweat became like great drops of blood falling down to the ground. And when he rose from prayer, he came to the disciples and found them sleeping for sorrow. And he said to them, Why are you sleeping? Rise and pray that you may not enter into a temptation.
My Father, I know all things are possible. My Father, I know nothing is too hard for you. My Father, I know what you can do. And I pray because I know all things are possible. Because I know nothing is too hard for you. Hallelujah. And Jesus falls down and he prays and he says, not my will but your will. I pray, my Father, who is able to do all things, take away this cup from me. But not my will, but your will be done. Amen. Being in anguish, being in sorrow, an angel came and strengthened him. And he prayed earnestly. Hallelujah. I said he prayed earnestly. And sweat was dropping down like blood. Like what? Like what? Sweat was dropping down. Kuna watu wanatuenjoy. Amen. Kuna watu wanatuenjoy huko wanasema kwamba yaani mpaka msweat. Mnahubiri mpaka msweat hivyo. Amen. Yaani mnaomba mpaka mnasweat hivyo. Mnapiga kelele hivyo. Kwani Mungu ako mbali? Kwani Mungu ameenda safari? They don't have understanding. Amen. I say they don't have understanding. Hallelujah. The Lord Jesus Christ, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power. With what? He's the Son of God. He is full God. But he went and fell down on his face. Another scripture says, another version says, he knelt down. Amen. And he prayed earnestly, sweating all over, sweating all over. Hallelujah. And sweat was like blood. Amen. Bwana akwambia kwamba kuna maombi yatakupeleka mahali na kuna maombi yatakupeleka mahali. Amen. You must know the versions of prayer. Amen. And you apply each version appropriately. Bwana asifiwe. He prayed. There are things you will not escape. That's my point. Amen. He wanted to escape. Telling the Father, I know you can do all things. I know nothing is impossible. I know you love me. I know you cannot lack a plan, another plan for mankind. There are things you never escape, but you can manage. Amen. And the Father didn't answer because he knew if I answer the question, then my plan is going to be void. If I answer what Jesus is praying three times, if I answer what my son is praying, sweating like blood, then my plan will be frustrated. Then my plan will not come to pass. Then my purpose for me sending him down there will abort. So he kept quiet. Amen. Naongea na mtu ambaye umeomba lakini Mungu amenyamaza. Saa ingine ni mapenzi ya Mungu. Amen. Saa ingine ni mapenzi ya Mungu kiumane. Upendi hiyo. Bwana asifiwe sana. Nasema saa ingine, wacha nitumie lugha ndio uelewe vizuri. Saa ingine kumbe ni mapenzi ya Mungu kiharibike. Vikongane. Haleluya. Ndio wema wa Bwana ukaonekane baadaye. Maana sipoenda hivyo, wema wa Bwana hautaonekana. Haleluya. Nasema haleluya. Ukiona Mungu amenyamaza na amenyamaza na amenyamaza na unaomba na unatembea sawa na Mungu, saa ingine amekubali. Kwa hivyo jipe nguvu na ujipe moyo na uanguke kwa tanuru ya moto, hautaungua. Amen. Hautafanya nini? Hautaungua. Lakini ukiwa tu uko nje unasema kwamba Bwana ondoa ondoa, anasema siondoi. Hii kitu iko na kusudi. Hii kitu nimekuletea iko na kusudi, iko na mpango wa kiungu. Inaonekana iko na uovu, lakini ndani ya huo uovu niko ndani. Amen. So he didn't take away the cup. He was going to be wounded. And he who was wounded is going to heal us today. I say he who was wounded is going to heal us today. Hallelujah. Usiwahi juta ni kwa nini mambo fulani yametendeka Wewe unatembea sawa na Mungu. Usiwahi vunjika moyo. Mungu anajua ni kwa nini yametendeka, but he will save you from them. He has a good plan. Amen. I say he has a good plan. Mateso ya mwenye haki si ni mengi sana, lakini Bwana anafanya nini? Mateso ya mwenye haki. Naongea na mwenye haki wa Jesus Power. Naongea na mwenye haki ambaye anasikiza huko nje. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humuokoa nayo yote. Yangu ni mengi, tena mengi sana. Amen. Maybe wewe hupendi hiyo, wewe hupendi kukiri hivyo. Amen. Kukiri hivyo haimaanishi kwamba I am opening a door for trouble. I'm only being ready. I'm only being what? I'm only being ready. Because these things will come. Amen. As a man of God, there are things that will come. Hallelujah. As a man who is called by God, there are things you can't escape. So you must be ready. When they come, you go there. Hallelujah. Am I raising up soldiers here? Lakini Bwana humwokoa nayo. Yawe ni sita, yawe ni saba. Nenda Job. Nenda Job. Job 5:19. Job 5:19. Job 5:19. There are things that you cannot escape, but God will deliver you. But God will deliver you. Amen. He will deliver, Job 5:19. He will deliver you from six troubles. In seven, no evil shall touch you. In famine, he will redeem you from death. And in war, in what? Hatazuia. But while you are in war, while what? While you are in war, from the power of the sword. While you are in famine, you not die. When you are in trouble, even if there are six, even if there are seven, he might not prevent the trouble. But he has assured you, even if they multiply to six, even if they multiply to seven, I shall deliver you. Even if you enter famine, you shall not die. I'll be with you. Even if you enter war, I might not prevent the war to come, but I will save you from that war. Amen. God is healing our wounds. Nasema Bwana anatuponya. Jeremiah 31 as I finish. 11. Jeremiah 31:11. God is healing our wounds. Are you wounded this morning? Be ready for healing. Be ready for healing. Jeremiah 31, verse 11. Jeremiah 31, verse 11. For the Lord has ransomed Jacob and has redeemed him from hands too strong for him. They shall come and sing aloud in the heart of Zion, and they shall be radiant over goodness of the Lord, of the grain, the wine, and the oil, and over the young of the flock and the herd. The land shall be like a water garden, and they shall languish no more. Amen. They shall languish no more. Bwana asifiwe. God is going to heal us. I say God is going to heal us. Amen. There's no wound that is incurable. I said there's no wound that is incurable. God said there's no wound that is incurable. Only that no one is there to plead your cause. No one is there to stand in the gap. But if I find a man who can stand in the gap, then I am going to heal them all. Hallelujah. Amen. Psalms 147:3. Psalms 147 3. Psalms 147 3. Oh, thank you, Jesus. Psalms 147, verse 3. This is our last scripture. Psalms 147, verse 3. He heals the brokenhearted, binds up their wounds. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. It's time for God to heal you now. It's time for God to heal your family, to heal your life, heal your business, heal your calling, heal your gift. He heals the broken heart. He binds up their wounds. Amen. Jesus, who was wounded for our lives. Jesus, who went through pain, an innocent man, for our lives. He who was bruised for our lives. I pray that this morning he will come and heal our wounds. Come and heal our broken hearts. Amen. I say amen. It's healing time. Right. It's now time to heal. Stand up on your feet. It's time to heal. It is time to heal. It's time to heal. Wengine wameumia miaka na miaka. Leo pona. Nasema leo pona. Wengine wameumia kwa sababu ya watoto. Leo pona. Nasema leo pona. Na tunapona. Wameumia kwa sababu ya huduma. Leo pona. Kipawa kinatoka kwa Mungu. Wito unatoka kwa Mungu. Mafuta yanatoka kwa Mungu. Haleluya. Wenda ni wale ambao walipakwa mafuta, walikuinukia, wakakunyorosha, wakakuwekea majeraha, lakini wasamehe, maana Mungu ndiye aliyekuita. Na naomba ukapone. Wenda walikufukuza mahali ambapo ulisema kwamba Bwana amekuita, si neno. Sasa wamekufukuza, utakatalia hapo. Amen. Bwana asifiwe. Bwana alikuita hapa na wameamua, wamesema kwamba hapa hutakaa. Amen. Bwana asifiwe. Sasa utakatalia hapo, si watakuua? Amen. Si watakuua hapo? Wamekukataa. Alikuja kwa wale ambao ni wake, wakafanya nini?
Wakamkataa. Hawakumkubali.
Si uelewe wewe nawe, wewe ambao umekataliwa. Haleluya. Wacha kuwa na pressure. Bwana asifiwe. Yeye alikuja kwa wale ambao ni wake, wale ambao aliumba, wale ambao anakuja kufa kwa ajili yao. Haleluya. Anakuja kuteseka kwa ajili yao, wakamkataa. Lakini waliompokea, ambao hawakuwa wake, wako nini? Wake. Na hakuna mahali ambapo Yesu anasema mtaona, mtaona. Nyinyi mlikuwa wangu lakini mmenikataa, mtaona. Anasema mmenikataa.
Ah, sawa.
Naenda huko kwa Wasamaria, naenda kwa mataifa, nitapata mwanamke Mkanaani atanikumbatia. Haleluya. Na hivyo tu akawapa uwezo wa kufanyika.
Bwana.
That's why he gave them the right. He gave them the power because they never qualified. They were never in the plan at that particular time. And for them to enter into the plan at that particular time, he had to give them the power to shoot now. Because the time had not come. Amen. Bwana asifiwe. Wakikufurusha mahali ambapo unafanya huduma, na kama hakika wameamua, lakini si hapa Jesus Power, naongea na watu wengine. I cannot force myself on the people. What is your plan? God will give you plan. I said God will give you plan. Bwana asifiwe sana. Wakikataa, Yesu alisema mkihubiri, wakikataa kukubali Injili, tokeni mwende. Msilazimishe, tokeni miguu yenu, kwamba na hata miguu yetu ni shahidi kwamba mmetukataa, na mwende mahali kwingine. Msilazimishe mtu kuokoka. Msilazimishe mtu, nyumba ya mtu kuokoka. Si lazima. Wakikataa wamekataa. Nenda kwa wengine, watakubali. Haleluya. Bwana asifiwe. Washirika wakikataa wamekataa. Usiwalazimishe. Amen. Usiwalazimishe. Bwana atakupa wale ambao watakubali.
Kweli.
Hii ya leo ni nzuri.
Hakuna pressure kwa mambo ya Mungu. Haleluya. Hakuna pressure kwa ndoa. Hakuna pressure kwa biashara. God is the one who gives power to accumulate wealth. Amen. He gives power to accumulate. Go back to God. Go back. Where you are supposed to fight, fight. Where you are supposed to sacrifice, sacrifice. Where you are supposed to give, give. Where you are supposed to pray, pray. Amen. We are more than conquerors. We are what? Kwa hivyo miaka 10, miaka 20 bado unabebana na watu. Watu ni wazito. Hakuna mahali ambapo unaona Mafarisayo. Amen. Hakuna mahali ambapo Yesu alikemea pepo kwa Mafarisayo. Nenda usome Biblia. Hao walimu wanene wale ambao walikuwa wanakuja wanasikiza mahubiri yake, wanataka kumshika na kila ambacho amesema. Hakuna mahali ambapo alikemea pepo kwao. Amen. Hakuna mahali alikemea pepo. Haleluya. Kwa hivyo lazima uelewe hayo mambo. Amen. Kuna wengine si pepo. Kuna wengine ni hawa. Amen. Wameamua watakuja wazima wazima. Yesu akaelewa kwamba hawa si wa pepo, hawa si kukemea pepo. Haleluya. Hawa ni kuongea kwa mafumbo. Hawa ni kukemea. Haleluya. Na kuongea kwa mafumbo. Haleluya. Maana si pepo amewapakawa. Wameamua wenyewe. Amen. So you must differentiate people.
Kongo na malaika.
Bwana asifiwe. Usiwahi umia kwa sababu ya mtu. Tutakutana mbinguni wapendwa. Na kila mtu na hesabu yake.
Yeah.
Amen. Bwana asifiwe sana. Hautanitatiza nikiwa hapa nakataa. Mbele zote tutakutana mbinguni na kila mtu na hesabu yake.
Hadi.
Kila mtu na hesabu yake. Hakuna mume atatoa hesabu ya bibi yake. Hakuna bibi atatoa hesabu ya mume wake. Kila mtu atasimama peke yake. Na kwa sababu ya hiyo, neno la Bwana linasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo mna chemichemi za uzima.
Hallelujah.
Amen. Bwana asifiwe. Mumekombolewa siku ya leo. Tunakombolewa siku ya leo. Bwana asifiwe. Nasema tunakombolewa. Tunakombolewa siku ya leo. Tuishi maisha ya nguvu. Haleluya. Si maisha ya kujuta. Hapana. Kukutendea atakutendea, lakini kuhakikishia kwamba you are more than a conqueror. In all these things, Paul says, I am more than a conqueror. I am more than a conqueror. Haleluya. Nimekuambia kwamba kuna mambo hayataondoka, kuna mambo utamanage. Kuna mambo Paulo anaomba mara tatu. Mwiba huu uondoe, uone vile ambavyo Jesus Power nitakutumikia. Oh, niondolee huu mwiba, uone vile ambavyo Mombasa nitakutumikia. Bwana akasema huelewi, kuomba naomba vizuri, lakini Paulo kuna kitu huelewi. Amen. There are things you are not going to escape. Yaani alimaanisha hivi. Wale ambao mnatafuta sijui mwiba ulikuwa nini, sijui mwiba alikuwa na nini, sijui alikuwa na dhambi ya siri. Hakuna dhambi ya siri. Mungu alimwambia kwamba as long as you are my servant, as long as you are an apostle, as long as I'm going to use you greatly, there are things you are not going to escape, but you will manage. I will give you grace that is sufficient. When they come, as a man of God, you will manage. For my grace is sufficient, and my power is made perfect when you are in weakness. Mimi ni mpakwa mafuta, sistahili kupitia maisha kama hayo. You are lost. I say you are lost. Mimi ni nabii wa Mungu, sistahili kupitia maisha kama hayo. You are lost and you are confused. Hallelujah. You better be ready. I say you better be ready. I say you better be ready. I say you better be ready. Mimi nimetia bidii kumtumikia Bwana, sinaga mchezo kumtumikia Bwana. Siwezi pitia mambo kama hayo. Hayo maisha si yangu. You are lost.
Haya.
You are lost. Mambo yatakuja na usimame upite. Haleluya. Nasema na usimame upite. Bwana asifiwe. Na andaa mtu leo asimame na ashinde. Asimame na ashinde. Ni kushinda. Haleluya. Naye majeraha yote Bwana aponye. Nasema Bwana aponye. Nasema Bwana aponye. Na anaenda kuponya. Na anaenda kuponya. Watu wa nyumba yako watakuinukia. Pasipo kuwatendea makosa, pasipo kuwatendea mabaya, watakuinukia. Yesu akasema Na akawauliza, "What wrong have I done? Nimeponya wagonjwa wenu, nimefufua wafu wenu, nimewatenda mema." Akawauliza, "Ni kwa maovu gani mwataka kunitesa?" Na maana iliandikwa, wafikiria kwamba mwanitesa. Hapana, ni maandiko yatimia. Lakini kwa lipi ile ambalo unataka kunitesa? Yatakuja. Amen. Shemeji, mother in law, father in love, haleluya, vyote vitakuja, lakini wewe ni zaidi ya mshindi. Wewe ni zaidi ya mshindi. Nasema wewe ni zaidi ya mshindi, na Bwana anakuponya. Nasema na Bwana atakuponya. Kuna wakati hautaeleweka, kuna kipindi hautaeleweka na kuandaa, kuna kipindi hautaeleweka. Inastahili ueleweke, lakini kuna kipindi kinakuja hueleweki, hata ukasema hawaelewi, hawataki kusikia. Ni kipindi kimekuja. If you don't have understanding, utazama. Ukiwa na ufunuo, you will be even stronger, even stronger. Amen. Are we not going to be strong? I have come to stop whatever that has planned against your life. Bwana asifiwe. Leo nimekuja kusimama kwa cable ambayo iko alive against your life. Amen. Are you listening to me? I have come to stand on the cable that's alive that has been speaking against your life, that has been wounding you repeatedly, time and again and again. Nataka kusimama kwa hiyo life wire. Amen. Na tunajua life wire. Unajua heavy duty kama hiyo. Yeye inapita hapo nje. Ukijaribu kusimama hapa ama kugusa, naonanga nini? But today I'm going to stand on that life cable. And it will never work against you again. I said it will never work against you again. Maybe you are wounded without cause. You are wounded, an innocent man. You are wounded because of faith. You are wounded because of the gift God has given you. You are wounded because of where you are going. You are wounded because of what God has put in you. Ah, today is your healing. Tunapoimba huu wimbo, uko mahali pale na kuna vitu vimekuwa hapo, si kwa sababu umetembea vibaya, lakini umekuta tu umejiingiza, umekuta tu vimeingia. Uko na imani lakini vimekuja. Tunapoimba huu wimbo, tembea tu uje hapa mahali. Wounds are healing. Wounds are healing. Umeumia kwa vitu ambavyo huelewi vimetoka wapi, vimechangiwa na nini. As we sing this song, just come here. Choir, give us a good song. Oh, thank you, my Father. Choir, give us a good song.